A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume na nabii wa zama za sayansi na teknolojia, na kuamkua kwa maamkuzi mema yaliyo bora kabisa hapa duniani, yani maamkuzi ya Kiislamu yanayotutaka kujuliana na kutakiana amani katika maisha yetu. Mpenzi mtazamaji wangu, nitumie fursa hii tena kukukaribisha leo kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Kliniki Nyumbani Kwako, kipindi ambacho lengo lake ni kujaribu kutoa mafunzo yatokanayo na maradhi na shida mbalimbali zinazoathiri wanadamu kutokana na magonjwa ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa tukizungumzia kwa ufupi sana magonjwa 17 yanayoathiri mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kiutafiti kuna magonjwa 17 ambayo yana madhara makubwa katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, ambayo yanaweza kuleta madhara mengi hata ikibidi kifo, ama inaweza kusababisha majonzi yanayompelekea mwanamke kuwa mgumba kabisa kwa kutokuzaa, au yanaweza kumpelekea mwanamke kushika mimba nyingi ambazo zinaweza kutoka mara kwa mara na hivyo akaambulia kubeba mimba zisizokuwa na faida yoyote. Wapenzi watazamaji wangu, kabla hatujayazungumza magonjwa 17 yenye madhara katika mfumo wa uzazi wa mwanamke, nitumie fursa hii kwanza kuzungumza viungo vya uzazi vya mwanamke kwa ufupi, ili darasa yetu iweze kwenda sawa na wewe ambaye unasikia uweze kujitathmini kwamba kwa maelezo haya nitakayoyatoa unaingia katika kundi la watu walioathirika na mfumo katika mfumo wa uzazi wao, ama wewe katika wale waliopo katika kundi salama. Mfumo wa uzazi wa mwanamke umepangwa katika idara 9, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia thamani ya kuumbwa kwa mwanadamu kupitia ndani ya Qur'ani pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sabihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sabihisma rabbikal a'la, litukuze jina la Mola wako aliye juu, alladhi khalaqa fasawa, Mola ambaye amekuumba na kukusawazisha. Aya hii inazungumzia namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu na kumsawazisha katika hatua mbalimbali mpaka anapokuwa tayari kiumbe kamili anayekuja kupewa ufahamu na jukumu la kuiongoza na kuiendesha dunia. Lakini mwanadamu huyu ili aweze kuumbwa, kiwanda ambacho kinatumika kumuumba mwanadamu ni mwanamke. Ndicho chombo Mwenyezi Mungu alichokikadiria ili mwanadamu aweze kuumbwa kwa njia za prosesi za kuzaliwa kutoka katika mwili wa mwanamke. Jambo hili huenda sambamba na kile kitendo cha kukutana kimwili baina ya baba na mama, na hivyo kumfanya mama kuweza kushika ujauzito na hatimaye kupata mtoto ambaye ndiyo mimi na wewe tuliopo leo na tunaisikiliza mada hii. Mwanadamu anapoumbwa katika mfuko wa uzazi wa mama baada ya kujamiana, ukitoa wale watu ambao wameumbwa kwa njia ya muujiza kama vile Nabii Allahi Adam, mama yetu Bibi Hawa na Isa mwana wa Mariam. Aina tatu za maumbo ambayo Mungu ameziumba pasi na kuingiliana mke na mume. Tuliobaki wote tumeumbwa kwa njia ya kukutana kimwili baina ya baba na mama. Mwanadamu anapita katika kiwanda hiki cha mwanamke katika hatua nane, katika vituo vinane. Baada ya baba na mama kukutana katika tendo la ndoa, mamilioni ya sperm yanamwagwa kutoka kwa baba kwenda kwa mama, na mama sasa ndio anakuwa anaingia katika process za kufanyika kwa ile uchanganyaji ama ukutanwaji wa mbegu mbili, kwa maana mbegu ya kiume ya baba ambayo inaweza kuwa X kwa jina la kutunga ambayo inachavua mtoto wa kike, ama Y inayotoka kwa baba ambayo inaweza kuchavua mtoto wa kiume, baada ya kukutana na XX mbegu zinazopatikana katika yai la mwanamke. Vituo hivi tisa ambazo mwanamke ameumbiwa navyo, cha kwanza ni hypothalamus gland, kituo ambacho ama tezi ambayo inapatikana katika kisogo cha mwanamke nyuma ya kichwa chake. Tezi hii inazalisha kitu kinaitwa hypothalamus hormone, ambayo kazi kubwa ya hypothalamus hormone ni kuichachua pituitary gland ama hii tezi ya pituitary ambayo pia nayo inapatikana kwenye kichwa cha mwanamke katika upande wa nyuma, katika kisogo cha kichwa cha mwanamke, jambo ambalo linapelekea kuzalishwa kwa homoni mbili, yani vichocheo viwili vya msingi vinazalishwa, ambazo mwanadamu sasa analazimika kwenda katika hatua za kuingia katika ovulation, yani mwanamke anakuwa tayari anaingia katika njia ya ovulation, yani sasa anapata ile hali ya kuingia kuhitaji katika ovulation. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanamke anakipata baada ya hii homoni ya pituitary kuzalisha kuchachuliwa na hii hypothalamus hormone, anazalisha homoni mbili, yani follicle stimulating hormone pamoja na luteinizing hormone. Homoni hizi mbili zinapokuwa zimezalishwa kutoka katika pituitary gland, zinaingia katika circulation ya damu, zinaingia katika mzunguko wa damu. Zikiingia kwenye mzunguko wa damu, zinakwenda kulipevusha yai la mwanamke, na nyingine inakwenda kukomaza mfuko wa uzazi, kwa maana mfuko wa katika mfuko wa mayai wa mwanamke. Mfuko huu unakomalishwa, unakomazwa. Ukishakomazwa, mayai nayo yanakomaa. Yakishakomaa yanasaidiwa na hizi homoni mbili, hasa hii luteinizing hormone inasaidia kiai kupata msukumo wa kuchomoka kutoka pale kilipokuwa kikikomazwa ama kikipevushwa kwenda sasa katika mrija wa uzazi unaotoka kutoka katika mfuko wa uzazi kuelekea katika mfuko wa mayai, mrija ambao tunauita fallopian tube. Yai likifika hapa linahitaji kusubiri mbegu ya kiume. Mbegu inakwenda inalichavua lile yai, linakuwa limekwisha komaa. Mbegu inakwenda inatoboa, ikishalitoboa ili yai, yai linakuwa tayari limeshapokea mbegu ya kiume. Ikiwa mbegu hii ya kiume ni X, kwa sababu itaungana na X za mama ndani ya yai, automatically mimba hii itakuwa ya kike. Na ikitokea mbegu hii ya kiume imekuwa ni mbegu Y, ikaenda ikakutana na mbegu X za mama ndani ya yai, likichavuliwa hili yai linaibadili hili yai na automatically inakuwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo XX kwa mtoto wa kike na XY kwa mtoto wa kiume. Automatically Qur'ani imelieleza hili ndani ya Qur'ani katika Suratu Dahali, sura ya 76, Suratu Dahali aya ya kwanza na ya pili, pale Mwenyezi Mungu anaposema yeye Mwenyezi Mungu huziunganisha mbegu mbili ya mwanamke na mwanamume, kisha akamjalia mwanadamu samian basira, akamjalia kusikia Na kuona. Yani Mwenyezi Mungu anapomuumba mwanadamu humpa usikivu na kuona. Maana yake kwamba Qur'ani kwanza inatufundisha mtoto anapata jinsia siku ile ile ambayo yai la kiume, amini mbegu ya kiume na yai la kike linapokutana tu na yai la kike kuchavuliwa na mbegu ya kiume, siku ile ile jinsia ya mtoto ndipo inapopatikana. Hii ni kuonyesha kwamba kitabu cha Qur'ani ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha karne ya 7 kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kimeweza kufundisha dunia kwamba siku ya kwanza ya kukutana mbegu ya kiume na yai la kike ndipo kinapopatikana mfumo wa jinsia ya mtoto ama kiumbe kilichopo tumboni. Mafundisho haya ya karne ya 7 ya Qur'ani yanatangulia vitabu vyote vya sayansi vilivyokuja katika zama za sayansi na teknolojia, na ndiyo kitabu pekee cha kwanza kabisa duniani kilichofundisha kwenye mimba ya mwanamke mtoto wa kiume anakuwa siku ya ngapi. Qur'ani imefundisha siku ya kwanza conception inapofanyika, mbegu ya kiume inapoingia kwenye yai la mama, automatically mtoto anakuwa jinsia ya kiume ama jinsia ya kike. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hizi pia anasema thumma ja'alnahu samian basira, kisha tunajalia kutoka katika huyo mtoto aliyopo ndani ya tumbo anapozalia, samian basira, anasikia kisha anaona. Qur'ani ndio kitabu pekee kimefundisha kwamba mtoto anapozaliwa kitu cha kwanza kinakuwa kusikia, alafu inakuwa kuona. Manake mtoto anapozaliwa automatically kwanza anaishi kwa hisia, hasikii wala haoni, anaishi kwa hisia. Manake Mwenyezi Mungu anazungumza katika ile milango mitano ya fahamu, sense of touch, hisia za miguso, alafu anazungumzia hisia za kusikilizia, alafu anasikia hisia za kuona, ule mfumo wa kuona. Katika ile milango mitano ya fahamu, mlango wa kwanza kabisa ambao mwanadamu mtoto anapozaliwa anaokutana nao ni sense of touch, hisia za mguso, ndio mlango wa kwanza wa fahamu unaofunguka. Yaani mtoto akitoka tu tumboni, mlango wa kwanza wa fahamu unaofunguka ni ile kuhisi. Ndio maana mtoto anapotoka tu, kitu cha kwanza, kwa sababu aliishi kwenye tumbo la mama ambako kulikuwa na maji yenye joto linalomtosheleza kuogelea na kuishi, akiflow tu katika uke akatoka nje, ile baridi inayompiga mtoto automatically inamfanya mtoto ahisi kitu cha tofauti mwilini na huanza kulia. Ndio maana mtoto anatangulia kulia kitu cha kwanza baada ya kuzaliwa. Cha pili, anakwenda kwenye hisia ile ya kutamani kunyonya, yani anapopelekewa chocho mdomoni bila ya mafunzo ya kiumbe yoyote, automatically bila ya kukaa darasani, kwa kudura za Mwenyezi Mungu mtoto anajua kwamba chuchu ile iliyowekwa mdomoni kazi yake ni kutaka kumnyonyesha. Ndio maana tunatengeneza mfumo madaktari, mama anapojifungua tu mtoto, cha kwanza tunamwekea kifuani ili kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mtoto na mama yake na kumfanya mtoto automatically aweze kuanza kunyonya ziwa lilomo kifuani kwa mama yake. Baada ya tukio hili la pili ambalo ni la kuhisi na kutamani sasa kunyonya, la tatu wajaannahu samian basira, kisha ndio inakuja hii kusikia, alafu anaanza kuona. Kwa hiyo mtoto katika kipindi cha mwezi mmoja wa mwanzo, siku 40 za mwanzo, anakuwa tu ni mwenye kusikia. Baada ya siku 40 ndio macho anaanza kutoa ukungu na anaanza kuona sasa ile mistari na vitu mbalimbali ambavyo vinampitia karibu yake. Kitabu cha Qur'ani kinaonyesha ukongwe katika mafundisho yake juu ya mwanadamu anavyoumbwa katika mfuko wa uzazi. Kwa ufupi, huu ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anautumia kumleta binadamu duniani. Sasa mwanadamu anaweza kukabiliwa, yani huyu mwanamke, huu mfumo tuliouongea au tuliozungumza, ambao katika mada zijazo tutaufafanua zaidi hatua kwa hatua katika maeneo yote 18, amini maeneo yote 9 ambayo tunakusudia kuyatengeneza. Kimsingi kabisa mfumo huu wa uzazi unaweza kupata madhara na hivyo mwanamke kumpelekea kutokuzaa. Sasa magonjwa yanayosababisha mfumo huu yako mengi, madhara yanayoweza kuathiri mfumo huu uko mengi, lakini leo nitazungumzia mambo mawili ambayo duniani ndiyo tatizo kubwa na changamoto inayofanya wanawake Wapate moja kati ya mambo matatu: ima wasizae kabisa, au mimba zikawa zinatoka mara kwa mara, au wakasababishiwa hata maradhi yanayosababisha operation na hivyo kumpelekea mwanamke kupoteza ile sifa ya kutokuzaa tena, au kupata matatizo mengine makubwa yanayomfanya azuiwe kuzaa. Na matatizo haya mawili ninayozungumza, la kwanza kitaalam tunaliita hormone imbalance. Hormone imbalance ni mparaganyiko ama kutokuwa kwa usawa katika vichocheo vya mwanamke katika mfumo wa uzazi. Yaani kutokuwa na usawa wa vichocheo vya mwanamke katika mfumo wa uzazi. Mpenzi mtazamaji wangu, nisikilize vizuri madhara haya mawili yanavyowapa tabu wanandoa duniani leo, yanavyovunja ndoa za watu duniani leo, yanavyowafanya watu walie usiku na mchana leo, yanavyoathiri na kugonga vichwa vya watu katika familia leo, yanavyofanya waliomo katika ndoa wadharaulike na familia za waume zao ama wadharaulike na jamii inayowazunguka kutokana na mambo haya mawili nitakayotaja miongoni mwa 17 nitakayoyafundisha katika mfululizo wa kipindi hiki cha magonjwa 17 yanayoathiri afya ya mwanamke na kuleta madhara. Cha kwanza tumesema ni hormone imbalance, yani kutokuwa na usawa katika vichocheo. Vichocheo vya mwanamke vinahitaji kubalance katika kila hatua, na ndio vinasababisha uzazi wa mwanamke kwenda sawa, kwa sababu mwanamke katika mzunguko wa hedhi wana mizunguko mitatu. Kuna medium cycle, long cycle na short cycle. Kuna mzunguko mfupi, kuna mzunguko wa kati na kati na mzunguko mrefu. Mzunguko mfupi ni ule unaoanza siku 16 mpaka 21. Mzunguko huu mara nyingi una madhara mengi kwa sababu unampelekea mwanamke ashindwe kushika ujauzito kwa wakati. Kwa sababu miongoni mwa wanawake walio katika mzunguko huu mfupi na ikatokea anapata hedhi kuanzia siku 5 kwenda juu, basi ovulation ya yai moja hufanyika wakati mfuko umeshachanika katika zile kuta zake na damu ya hedhi inaendelea kuflow. Kwa hiyo wakati mwanamke anaendelea kuingia katika hedhi, ovulation ya yai la pili inakuwa imefanyika, tendo ambalo hawezi kukutana na mumewe kimwili, jambo ambalo linamzuia kwa mila na desturi zetu kukutana na mkewe au mumewe, na hivyo kumpelekea mwanamke kuwa ngumu kupata mimba. Kwa hiyo kwanza mwanamke anapaswa kutambua yuko katika kundi gani katika mfumo wa uzazi ama katika mzunguko wa uzazi wa kila mwezi. Na hii unaweza ukaijua kwa kuhesabu utaratibu ufuatao. Kwa kanuni, mzunguko wa mwezi ni ule unaopatikana kutoka siku ya kwanza ya blidi ya mwezi mpaka blidi inayofuata bila ya kujali imeangukia ndani ya mwezi ule au imeangukia ndani ya mwezi mwingine. Yaani tarehe ya mwanzo ya blidi ya kwanza mpaka tarehe ya mwanzo ya blidi ya pili, siku hizi za katikati ukianza kuhesabu kuanzia blidi ya kwanza mpaka blidi ya pili, hizi ndio tunauita mzunguko. Na kamwe mzunguko unaotajwa hapa sio zile siku unazoblidi, kwamba labda una blidi siku 3, siku 5, siku 7, zile ni mzunguko, lakini hatuuiti mzunguko wa uzazi. Mzunguko wa uzazi ni huu unaosimama baina ya siku ya kwanza ya kukutana, kuanza blidi ya tarehe ya mwanzo ya siku ya blidi ya kwanza mpaka tarehe ya mwanzo ya blidi inayofuata, bila ya kujali, zingatia, bila ya kujali kwamba kalenda hii imeangukia ndani ya mwezi mmoja au mwezi wa pili. Mfano, unaweza kuingia tarehe 2 mwezi wa kwanza ukarudia tarehe 28 mwezi wa kwanza. Utakachohesabu ni kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 28, jibu litakuja ni siku 26. Maana yake kwamba mzunguko wako we mwanamke ni siku 26. Lakini unaweza kuingia mwezi wa pili tarehe 15 alafu ukarudia tarehe 14 ya mwezi wa tatu. Utakachofanya ni kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 28, utajua hapa kuna siku ngapi. Kisha utaanza tarehe 1 mwezi wa tatu mpaka tarehe 14 ni siku ngapi. Ukizijumlisha, huu ndio unakuwa mzunguko wako. Kwa mzunguko utajali Tarehe ya kwanza ya blidi ya kwanza na tarehe ya kwanza ya blidi ya pili, bila ya kujali mwezi wenyewe kwamba ndani ya mwezi mmoja au umegeuka mbele. Wala haijalishi kalenda yako katika kublidi imerudi nyuma siku 2, siku 3 ama siku 4, au imeongeza mbele siku 3 au siku 4. Hesabu kama zilivyo ndani ya miezi mitatu zikifanana, maana yake huo ndio mzunguko wako. Na ikitokea mabadiliko ya kila mwezi, mara zimekwenda siku 26, ukihesabu mwezi uliofuata umekwenda siku 28, ukihesabu mwezi uliofuata umekwenda siku 22, wewe una shida ya hormone imbalance. Ndio tatizo tunalotaka kulizungumza hapa. Wewe utakuwa na shida katika kuzaa. Kwa hivyo kimsingi kabisa tunachotaka kukizungumza katika maelezo haya ni kwamba mwanamke ana mzunguko mitatu. Wa kwanza ni ule wa short cycle, wa pili ni ule wa medium cycle ambao unaanza kati ya siku 21 mpaka siku 35. Huu tunauita medium cycle. Mzunguko huu kwa kanuni yake ndio mzunguko unaobeba 75% ya wanawake duniani kote, ama 70% watafiti wengine wanasema ya wanawake wa dunia nzima. Wana range bleed zao kati ya siku 21 kwa maana 22 mpaka siku 35, mizunguko yao inachezea hapo. Ama hizi asilimia zilizobaki 30 ama 25 katika 100, ukitoa 75 ama 70 zitazunguka kwa hawa wa media, amini hawa wa short cycle, mzunguko mfupi, na wale wa long cycle ambao ni kati ya siku 36 mpaka miezi mitatu, yani siku 90, kwa sababu wako wanawake pia ambao wanaingia katika mzunguko ya hedhi kwa siku 90. Sasa kimsingi basi hali kundi la katikati la siku 22 mpaka 35, hili ndio tunaliita normal, yani liko sawa. Na hili lenye siku 16 mpaka siku 21, hili tunaliita abnormal, yani hawako sawa sana na wanahitaji msaada wa madaktari. Lakini la tatu ni hili kundi ambalo la mzunguko mrefu ambalo ni siku 36 mpaka siku 90, hili nalo tunaliita abnormal. Makundi haya matatu yana tarehe zake za kuhitaji kushika mimba. Na ikiwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unapata video hii na kuna kitu kinakusumbua, basi utanipigia simu kwa namba za WhatsApp ama za kawaida hizo hapo chini zitakazopita katika video yako hii, ili niendelee kukusaidia zaidi kutatua tatizo la changamoto ya kukosa uzazi na mengine yanayosababishwa na tatizo la hormone imbalance. Kwa ufupi kwamba tumejaribu kuzungumza mizunguko mitatu, athari yake na madhara yake kwa ufupi, lakini vipindi vijavyo tutafafanua zaidi. Kwa hiyo mwanamke sasa anapokuwa na tatizo hili la hormone imbalance, linaweza kusababisha matatizo mengi katika mwili wa mwanamke. Hormone imbalance, moja ya sababu zinazoweza kusababisha tatizo la hormone imbalance ni matumizi ya family planning, yani njia za kisasa za kubalance kwa homoni katika mwili wake. Ndiyo maana baadhi ya wanawake wengi waliotumia njia hizi wamejikuta wamepata madhara makubwa, na mwisho wa siku wametamani watoto na hawakupata tena, na wengine ambao hawakupata njia sahihi ya kutibiwa au kupata tiba sahihi wamejikuta wamekufa kwa ugumba au wamekufa kwa kubakia na watoto waliowazaa kipindi hicho na wasizae tena baada ya hapo. Lakini kitu cha msingi kinachosababisha mfumo huu unaotokana na dawa za kizungu zinazosababisha kutokuzaa, madhara yake ni ile hali ya kuzalishwa kwa artificial hormone ambazo zinakwenda kuingizwa kwenye mwili wa mwanamke, zinaparaganya zile natural hormones zilizomo katika mwili wa mwanamke, na hivyo kumbadilishia mwanamke mfumo wa urutubishwaji wa mfumo wa uzazi mzima, yakiwemo mayai na njia ya kupokea yai, kwa maana kupevuka kwa yai na kushika kwa mbegu ya kiume, na hivyo mwanamke kumsababishia kuweza kuconceive ama kushika ujauzito. Kutokana na sababu hii, wanawake wengi waliotumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango, dalili kadhaa wamejikuta wakikutana nazo ambazo zimekuwa changamoto sana. Ya kwanza, ziko baadhi ya njia za uzazi wa mpango mwanamke anapozitumia, kitu cha kwanza kabisa huanza kupoteza kabisa upatikanaji wa hedhi ya kila mwezi Ambayo kanuni ya Mungu alivyoiweka katika mwili wa mwanamke, hii ni natural detoxification. Mwanamke anapokosa kuconceive, mwili unapokuwa katika fuko la mayai la uzazi kumewekwa puto ambazo zimejazwa damu ambazo zitakuwa godoro la kilalio cha mtoto atakayekuwa mimba kwa wakati husika. Inapokuwa yai halikutungwa na mimba na mbegu ya kiume, hii damu iliyokusanywa katika kuta za mfuko wa uzazi wa mwanamke huanza kukreki katika zile lea za nje za kuta wa uzazi, za ndani kwa upande wa nje katika kuta uzazi, na hivyo kuanza kuvuja damu taratibu, ambayo damu hii huitwa hedhi ama period. Kwa hiyo damu hii huwa inatolewa kwa sababu ni chafu, imekosa kuendelea, haitakiwi kuendelea kuishi pale. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kumtengenezea hedhi mwanamke ni natural detoxification. Ana detoxify sumu ambayo kama ingeendelea kubaki katika mwili wake ingemletea madhara. Sasa mwanamke anapotumia uzazi wa mpango baadhi yake akakosa hedhi, maana yake anakosa natural detoxification. Anapokosa njia ya asili ya usafishwaji wa sumu katika mwili kwa njia ya bridi ama hedhi ambayo mwanamke anaipata, automatically anarundika sumu na uchafu katika mwili wake ambayo inaweza kumletea madhara baadaye, kama vile unavyovundika kitu katika chini ya ardhi au katika chombo kisha kikaiva mpaka kikaoza, basi reaction ya matatizo yatakayopatikana baada ya tukio hili ni kuleta madhara kwa kutengeneza bakteria na uchafu. Na haya ndiyo matendo yanapelekea baadaye baadhi ya njia za uzazi wa mpango kusababisha watu kuendelea kupata tatizo la vivimbe vya mwili, hasa magonjwa kama ya fibroids pamoja na ovarian cyst, ambayo baadaye katika mada zijazo tutaeleza kwa upana, yani vivimbe katika mifuko ya mayai ama vivimbe katika mfuko wa uzazi ama kujaa mafuta katika mrija unaopitisha mbegu kutoka kwenye mfuko wa uzazi kuelekea katika mfuko, kutoka mfuko wa mayai kuja katika mfuko wa uzazi unaopitishia yai ama mbegu wakati wa kutaka kuhitaji kuconceive mwanamke. Kutokana na matumizi haya ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango kusababisha haya, dalili hii sio peke yake inayotokea. Anaweza akawa na tatizo la kukatikia kwa damu, anaweza kupata tatizo la kupata damu mabonge mabonge, anaweza kupata tatizo la kutoka damu mabonge meusi sana, anaweza kupata damu mfululizo ambayo haikatiki wala haiishi, lakini anaweza kupata maumivu makali chini ya kitovu chake katika mzunguko kwa mbele, maumivu ambayo yanakwenda sambamba na maumivu ya kiuno pamoja na mgongo. Lakini mwanamke pia anaweza kupata tatizo la kupoteza hamu ya tendo la ndoa, akajikuta kila anapotamani kufanya tendo la ndoa kazi yake ikawa ngumu sana kupata tendo la ndoa, hali yake ikawa ngumu sana kupata hamu ya tendo la ndoa. Hii ni moja ya sababu inayosababisha. Lakini magonjwa mengine ama athari nyingine ambazo mwanamke anaweza kupata ni maumivu katika kipindi cha hedhi, ambayo anaweza kuwa kabla ya hedhi, ndani ya hedhi au baada ya hedhi, ukitoa hili tatizo la kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini yako masababu mengine mengi yanayojitokeza kwa mwanamke pale tu anapoamua kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango ambazo huharibu zile natural hormones kwa kupandikizwa artificial hormones ambazo mwisho wa siku humpelekea mwanamke kuweza kushindwa kuzaa, ikiwemo kuathirika kwa misuli ya uzazi ya mfuko wa kizazi, na hivyo kumsababishia mtoto ama mzazi ama mwanamke kupata ugonjwa kitaalamu tunaita baby fetal. Lakini hili linaweza kusababisha mwanamke kutunga mimba pia nje ya uzazi na akapata tatizo la ectopic, ambalo pia kutunga kwa mimba nje ya mfuko wa uzazi unaweza baadaye kuja kumsababishia mwanamke kuanza kufanyiwa operation ambayo katika kila wanawake 100 wenye shida ectopic inasadikiwa ni wanawake wasiozidi 8 wanaoweza kuzaa tena, na wanawake 80 amini 92 hawawezi kuzaa tena. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa mrija uzazi unapofanyiwa operation, hata kama ni upande mmoja au kutunga kwa nje ya kizazi kwa mimba ya kwanza, kunaweza mwanamke asije akapata mimba tena katika maisha yake yote. Na watu wengi waliopata tatizo ectopic wamekuja kupata shida ya kutokuzaa tena. Sasa haya ni magonjwa yanayosababishwa na mparaganyiko wa homoni katika mwili. Yako mengi, lakini tunajaribu ku minimize muda, kupunguza muda ili uweze kujifunza zaidi.